Naibu Katibu Mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, Musa Mwakitinya, amewataka vijana wa chama hicho kufikisha elimu ya sensa ya watu na makazi kwa makundi mbalimbali ya jamii ili kuunga mkono jitihada za serikali ya chama hicho za kutaka kujua idadi kamili ya watu ili iweze kuharakisha maendeleo. Comrade Mwakitinya amesema hayo katika kongamano la sensa ya watu na makazi lililoandaliwa na Seneti Ruvuma katika chuo cha ualimu Matogoro, manispaa ya Songea.
Siku mnakwenda mnaelezea juu ya sensa, mnaingia huku na kule, mbali watu waone kwa namna gani nyinyi kama vijana mmeguswa na hili jambo la sensa. Tumefanya kwenye makongamano sawa, lakini twende chini sasa. Chukua vijana wako kadhaa, hawa wataingia stendi, hawa wataingia la kadhaa, au wale kule la nyingine waingie hivi, waingie hivi kwenye sehemu za watu wengi, waendelee kuhamasisha nini maana ya sensa. Watu wako nyumbani kwao watoe taarifa muhimu na makini kwa ajili ya watakwimu kujipata na kujua taifa sasa linaweka resource gani kwenye jamii ya watu kadhaa ili ziweze kuwatosha na kuwatosheleza. Usipohesabiwa unachukua portion ya mtu mwingine, kwa sababu serikali itajua hapa kuna watu 100,000, kumbe wako 150,000. Wale watu nusu maendeleo watayapataje? Watapataje resources zao? Ni kwamba utakuwa unachukua cha mtu mwingine kama ukubali kuhesabiwa. Kwa hiyo tushuke sasa chini, twende kwenye mawilaya, twende huko, kama ni sokoni, kama ni wapi, mwende mkahamasishe juu ya sensa ya watu na makazi.
Joseph Hemedi Chale ni mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana CCM Taifa, anasema vijana wa Chama cha Mapinduzi watahakikisha zoezi la sensa ya watu na makazi linafanikiwa.
Lazima watu wahesabiwe ili serikali iweze kupanga bajeti yake kulingana na idadi ya watu, kulingana na idadi ya nini? Na sisi kama vijana tuna wajibu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais katika hilo. Lazima tuhakikishe sensa inafanya nini? Inafanikiwa. Jukumu letu sisi vijana na kama viongozi wa umoja wa vijana wa taifa hili wakiongozwa na katibu mkuu wetu ndugu Kennedy Kiongozi na wasaidizi wake wote, naibu katibu mkuu pamoja na wengine wote wanaifanya vyema kazi hii.
Akizungumza katika mkutano huu, mwenyekiti wa Seneti mkoa wa Ruvuma Emmanuel Chisna amemwomba naibu katibu mkuu kufikisha kilio cha wasomi wa vyuo vya kati kwa ngazi zinazohusika.
Vyuo vingi vya mkoa wa Ruvuma ni vyuo vya kati. Mimi kama mwenyekiti ninaomba, najua hili wewe linawezekana kwako kulifikisha mahali husika, lakini pia ni sehemu ya wazungumzaji wazuri wa kuweza kuipigia chapuo. Wanavyuo wa mkoa wa Ruvuma wengi wanasoma vyuo vya kati, wanaishi katika mazingira magumu sana. Kuna watu ambao hawana hata chakula vyuoni huko, wanatumia hela zao wenyewe kununua chakula hosteli, wanaishi katika wakati ambao ni mgumu na sintofahamu nyingi. Mimi niombe serikali ya awamu ya sita, sisi wanavyuo tunaiamini sana, haijashindwa jambo lolote. Kama imeweza kuongeza mabilioni kwa watu wa vyuo vikuu katika ngazi mbalimbali za elimu, naamini kabisa kwa vyuo vya kati watu hawa wanaweza kupewa ngao gumu, maana pia ni sehemu ya vijana.
Kwa upande wake, katibu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Idi Ntonga amesema katika mchakato wa uchaguzi wa ndani wa chama vijana wengi wamejitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali, hivyo hii inakamilisha dhana ya umoja wa vijana kuandaa viongozi.
Tunao wajumbe wa mkutano mkuu taifa waliojitokeza mpaka sasa kuchukua fomu ni 8. Tunao wajumbe wa baraza kuu la vijana taifa waliojitokeza mpaka sasa tunao 8. Nafasi walijitokeza UWT kutoka umoja wa vijana kwenda UWT wako 3, kutoka umoja wa vijana kwenda wazazi wako 3. Mpaka sasa ndugu mgeni rasmi, CCM oyee! Mpaka sasa ndugu mgeni rasmi, zoezi letu la uchaguzi linakwenda vizuri sana na mwitikio umekuwa mzuri sana.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema walipozungumza na Toka Zamani TV.
Naitwa Kevin Chale, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Songea mjini. Kikubwa leo nizungumzie kongamano ambalo tumelifanya leo hii ambalo tunaamini vyuo vikuu ni wasomi wengi, tuwatumie wao kuhamasisha wananchi waweze kushiriki kuhesabiwa, kwa sababu ndipo serikali itajua namna kuleta maendeleo kutokana na idadi ya Ya wananchi. Lakini pia tutumie tena fursa hii kuwahamasisha vijana kujitokeza kwenye uchaguzi wa chama na jumuiya zake. Najua ngazi ya wilaya muda umeshaisha, lakini ngazi ya mkoa muda bado tunao.
Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba vijana wote wa wilaya ya Songea mjini wajitokeze kwa wingi katika zoezi la sensa itakalofanyika tarehe 23 Agosti mwaka 2022, wajitokeze kuhesabiwa kwa ajili kuisaidia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iweze kupata takwimu halisi ya wananchi wake ili iweze kuwapelekea maendeleo kwa kasi zaidi.
Jina naitwa Jovila Alex Mavika, nasomea afya. Katika kongamano hili nimejifunza mengi. Cha kwanza, kucollect misconception, kucollect ile watu kutoelewa nini maana ya kuhesabiwa, kwa sababu wengi wanakuwa na fikra potofu kusema labda wanahesabiwa kwa namna ya vitu mbalimbali, yani kwa fikra potofu. Lakini kupitia hii semina tumeelekezwa kwamba watu wanahesabiwa ili serikali iwe na idadi kamili ya watu husika, eneo husika, ili kupewa huduma muhimu according to idadi yao.
Kwa kweli nilipofika hapa, yaani nimefanikiwa kabisa kujua umuhimu wa sensa, na hata hivyo wananchi wenzangu, naomba kabisa tujiandae kuhesabiwa, kwa sababu hii sensa ina umuhimu sana na italeta maendeleo katika nchi yetu. Hivyo kila mwananchi Mtanzania jiandae kuhesabiwa, maana sensa ina umuhimu sana katika kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Nao baadhi ya washiriki wa kongamano hilo walikuwa na haya ya kusema walipozungumza na TOKAZAMANI TV. Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi ni Sheikhani Mzaina.